Bwana Yesu asifiwe. Basi ni heshima kubwa siku ya leo tunapofanya hitimisho hili tuweze kukumbuka wanandoa mbalimbali waliopo na wale wanaotutazama. Wako wenzetu wengine wana changamoto ya kutokupata watoto, wako wenzetu wengine wana changamoto tofauti tofauti, wengine maradhi, wanapitia vipindi vigumu, lakini basi tumsihi Mungu kwa neema yake aweze kutujalia sisi na wale wenzetu wengine wote ambao hawako pamoja na sisi. Inawezekana uko nyumbani au mahali pengine, lakini unatuangalia live, basi maombi hayatatizwi na umbali, yatakufikia na neema ya Mungu itakugusa hapo ulipo. Basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ndoa ni taasisi ambayo wewe mwenyewe uliianzisha kwa makusudi yako Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, tumeshuhudia katika kizazi chetu, mfalme wa falme, Shetani anaanzisha kila aina e Bwana ya vituko ili kuhakikisha amevuruga taasisi hii. Tazama e Bwana, maroho ya ushoga na usagaji, yote haya ni mpango wa kuvuruga e Bwana taasisi hii adhimu inayoitwa ndoa. Mungu mtakatifu, chuki na mauaji yanaelekezwa mfalme kwa wanandoa ili kuvuruga mpango huu e Bwana adhimu. Watoto wanahangaika, familia zinasambaratika kwa sababu e Bwana mabwana ya mashambulizi ambayo adui ameyapeleka katika ndoa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninasimama mahali hapa mimi na wenzangu hawa wote kwa niaba ya wanandoa wote katika taifa hili e Bwana, na hata wale ambao wanajiandaa kuingia katika ndoa. Baba, uturehemu mfalme wa falme, pale ambapo Mungu hatukutimiza wajibu wetu, pale ambapo Bwana hatukusimama katika imani vizuri, pale ambapo ndoa zetu zimeshindwa kuonyesha sura na taswira ya kimungu e Bwana. Baba, uturehemu mfalme wa falme. Tumefanya dhambi e Bwana, sisi na wake zetu e Bwana, tukaacha watoto waangamie, tukaacha jina lako litukanwe. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tuhurumie e Bwana, maana tumekuwa mfano mbaya. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, damu yako ya thamani o Bwana ikatutakase. Mungu, maisha yetu ya ndoa yakakutane na rehema zako e Bwana. Tumetukanana matusi e Bwana, tumeambiana lugha zisizostahili, tumeshindwa kujengana na kusaidiana. Mungu wetu na Baba yetu, tumetamani mabaya na mabaya yameharibu mahusiano yetu ya kindoa. Baba, uturehemu. Shuka e Bwana ukahusike tena katika ndoa za Watanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumekuwa na msingi mbovu, ndio maana e Bwana mabwana, ndoa na familia zinaharibika. Lakini Mungu, tunaomba kwa ajili ya wenzetu ambao Bwana wako kwenye uchumba, wape firm foundation e Baba mtakatifu, kwa ajili ya kujenga taasisi hii na kuifanya kuwa imara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamehudhuria siku ya leo. Mungu mtakatifu, mtengeneze dada yule, mtengeneze e Bwana baba yule. Mungu, tuumbe na kutufanya upya e Bwana, ili sura yako ikadhihirike na kuonekana katika maisha yetu ya ndoa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na wale wanaotutazama e Bwana mabwana kwa njia hii ya YouTube, Mungu, mahali waliko, kama e Bwana wana ugomvi, kama wana changamoto yoyote ile mfalme ya kukosa watoto, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu tunaomba uagizie msaada kutoka patakatifu pako. Fungua e Bwana viuno vile, fungua e Bwana tumbo lile la uzazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maneno waliotamkiwa ya kuwafunga uzao, Baba, tunayabatilisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu yako e Bwana ikafungue viuno vile. Nguvu yako e Bwana ikafungue tumbo lile la uzazi. Nguvu yako ikafungue mirija ile kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majira kama haya mwakani, oh Bwana akapokee uzao sawa sawa na ahadi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale ambao Bwana wamepitia kwenye magomvi, wamesuluhishwa lakini imeshindikana, Baba Mtakatifu, neno la hekima likashuke kwao na Mungu ukapate kuwapatanisha. Neno la maarifa likateremke kwao na Baba ukapate kuwapatanisha. Damu ya Yesu ikavunje kiambaza cha chuki, kiambaza cha uadui kinachowatenga mwanaume yule na mwanamke yule, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa baraka zako Mungu Mtakatifu. Mafundisho haya Bwana na shuhuda hizi ambazo zimetolewa kwenye madhabahu hizi zikafanyike baraka kwenye maisha ya watoto wako, zikafanyike utukufu, zikafanyike uzima, zikafanyike neema sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa kweli, oh, tutengeneze, tufinyange Bwana, tukafae, tukawe waume wazuri na wanawake wakawe wake wema kwa waume zao, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako tumetoa. Mungu, tunaomba kwa sadaka hizi na kwa damu ya Yesu Kristo, kumbuka e Bwana maisha yetu ya ndoa. Sisi hatuna hekima yoyote e Bwana isipokuwa ile itokayo kwako. Hatuna maarifa yoyote ya kufanya ndoa zetu zidumu isipokuwa yale maarifa tunayopokea kutoka kwako. Hatujui kuwapenda wake zetu isipokuwa Mungu umetufundisha kufanya hivyo, wala wake zetu hawajui kututii sisi isipokuwa Bwana umewawezesha. Kwa sadaka hii Mungu Mtakatifu, tunaomba ukakumbuke ndoa zetu e Bwana, tunaomba ukakumbuke maisha yetu Baba. Bariki biashara zetu, bariki mipango yetu, bariki kazi zetu, bariki utumishi wetu e Bwana. Mungu, tukakuone na tukakushuhudie kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Tunaiweka huduma hii ya Arena Zone e Bwana Baba, ukaipake mafuta iweze kuleta baraka, iweze kuleta mapinduzi e Bwana mabwana ya kindoa. Ndoa zilizoharibika Mungu tukazione zikipona, tukashuhudie Bwana mabwana zikirejeshwa upya kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, asante kwa uaminifu wako e Bwana. Endelea kuwatunza Margaret pamoja na Mise, mfalme wa wafalme. Endelea Bwana kusema nao pamoja na kamati nzima ya Arena Zone. Endelea Bwana kuwaimarisha na kuzidi kuwapanua na kuwakuza katika vision hii, Mtakatifu Mungu wa Israel. Baba wa mbinguni, tuseme nini basi? Wewe ni Mungu unayeweza kutenda zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo e Bwana. Baba, tunaamini kwamba utafanya hivyo sawa sawa na mapenzi yako. Tunapotawanyika mahali hapa, tunaomba malaika zako wakatuchukue mikononi mwao salama, tukafike makwetu Bwana katika hali salama. Mungu Mtakatifu, tunaweka kipindi cha Jumanne ijayo mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Uwepo wako ukatamie taifa letu e Bwana, uwepo wako ukatamie nchi yetu e Bwana. Mbariki rais wetu e Bwana, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wa bunge, oh, na baba wanaolia. Mungu, sikia kuomba kwetu, sikia e Bwana mabwana vilio vyetu, ukatusaidie, ukatutetee, ukatupiganie, ukatuwezeshe, kwa sababu hatuna tumaini jingine isipokuwa lile litokalo kwako e Bwana. Asante kwa ajili ya vijana wote wanaojiandaa e Bwana kuingia kwenye taasisi hii. Mungu, waepushe na mafundisho na falsafa za kiulimwengu e Bwana, lakini ukaachilie neema ya kimafundisho ya kimbingu itakayowafanya vijana wawe imara, itakayowafanya vijana wawe strong, kukataa mabaya, kukataa tamaa za kidunia na kuanzisha e Bwana mahusiano ambayo kwayo Mungu utaheshimika na kutukuzwa e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante e Bwana kwa ajili ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika kwa ajili yetu e Bwana. Ponya nchi yetu, ponya kizazi chetu, maana ni nani ajuae kwamba ulitutoa kwenye kizazi hiki na kwa wakati kama huu, ili tuweze kusimama kama ishara e Bwana, kuuambia ulimwengu kwamba yuko Mungu aliye hai anayeimarisha ndoa, yuko Mungu aliye hai anayeponya ndoa, yuko Mungu aliye hai anaoinua wanaume waaminifu na wanawake Waaminifu wanaoweza kumcha yeye na kulitukuza jina lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, ikiwa unashuka jioni ya leo kufungua tumbo la mama mmoja, oh Baba, tutumie kwa ajili ya kufanya hivyo. Ikiwa unashuka kwenye taifa letu jioni ya leo kuponya ndoa yenye mgogoro, oh Baba, kwa maombi haya ukafanye hivyo Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba wa mbinguni, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Amen. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nikushukuru sana yule ambaye umefika hapa katika ukumbi wa Mbezi Park Hall jijini Dar es Salaam, lakini yule ambaye umekuwa nasi mwanzo hadi tamati, ukitufuatilia katika YouTube channel ya kwetu ya Renazoni Ministry. Hadi juma lijalo, Mungu akubariki sana, usiku mwema, kwa heri. Kwa niaba ya wote, langu jina Tito Isaya.